Akitolea ufafanuzi ya wiki ya wanawake, Bi Neema Majule, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, amesema wiki hii huadhimishwa kila mwaka ambayo huwapa fursa wanawake kukutana na kujadili maendeleo yao kwa upendo na ushirikiano wa hali ya juu.
Hii ni wiki ya wanawake. Wiki hii inatokea mara moja tu kwa mwaka, ambapo wanawake wa UWT wanatakiwa kuonyesha mshikamano wao, kuonyesha upendo, kuonyesha umoja. Wanawake hawa wanakutana pamoja sasa kama hivi leo. Niwashukuru sana viongozi wa wilaya hii, wameita makundi yote ya wanawake. Nimeambiwa kuna wajasiriamali, kuna wanawake wa masokoni, kuna bodaboda vijana wetu, kuna wasanii kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi. Hili ndilo rais analolitaka. Rais wetu na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka makusanyiko yasiwe ya UWT peke yake, yawe ni makusanyiko yanayokusanya makundi yote ya wanawake.
Aidha, mbunge viti maalum mkoa wa Dodoma Mariam Ditopile, ambaye pia anafanya kazi kwa ukaribu zaidi na jimbo la Kondoa mjini, amesema imekuwa ni utaratibu wa wanawake kuadhimisha siku hiyo, huku wakitembelea wanawake katika makundi mbalimbali ikiwemo hospitali na magereza kwa ajili ya kujuliana hali.
Ni utamaduni wa jumuiya yetu kusherehekea jumuiya yetu kila mwaka. Huwa tunafanya wiki ya UWT. Inafanyika kuanzia ngazi za kijiji, kata, wilaya hadi mkoa mpaka taifa. UWT oye! Tulikuwa Chemba wiki iliyopita, tumeenda wilaya zingine, leo tupo Kondoa. Kondoa oye!
Hata hivyo, Mariam Ditopile ameeleza umuhimu wa kampeni ya kumtua mama kuni kichwani kwa kuwapatia nishati ya mitungi ya gesi 250 kwa ajili ya kupikia.
Tunataka kumkomboa mwanamke, lakini kuni zinaua sana kina mama zetu. Kuni zinaleta matatizo makubwa kwa mama zetu. Serikali yetu kupitia mwanamke huyu, tunakumbuka kipindi makamu wa rais alisema atapambana kumtua ndoo mama kichwani, na tunaona jitihada zinazoendelea, lakini amesema hapana, vile sasa mimi rais mwanamke, acha pia nihangaike na kumtafutia nishati safi ya kupikia mwanamke. Kwa hiyo hii kampeni naomba muelewe, naomba mfahamu ni ya mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi rais wetu. Mitungi hii tunayoitoa ni fedha za Samia Suluhu
Hassan. Na wanawake wajasiriamali wilaya ya Kondoa wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia nishati hiyo, huku akiahidi kuendelea kutunza mazingira kwa kupunguza matumizi ya kuni. Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.